Tuombe wasikilizaji wenzangu na wanafunzi wenzangu, tupate ombi tunapofungua kipindi cha leo. Mungu wetu unayetupenda upeo, Mungu uliyetuumba, Mungu ambaye malimwengu yote ni ya kwako na wanadamu walio ndani yake na viumbe vyote vinavyoonekana na visivyoonekana ni vya kwako. Baba yangu, tunakuja mbele zako tukiomba neema yako. Tufundishe kukucha wewe uliye Mungu peke yake. Tufundishe kukuheshimu, tufundishe kukupenda, tufundishe kukuabudu. Vipindi hivi ambavyo tunaenda kuvianza leo, tunakukaribisha ndugu zetu wanaotusikiliza kokote duniani, gusa mioyo yao, njia na mambo wanayoyapitia unayafahamu. Wapo wagonjwa, wapo waliovunjika mioyo, wapo ambao wamekata tamaa, wanahitaji kusikia kweli ni ipi inayowaweka huru. Naomba Kristo, zungumza na kila mmoja anayetusikiliza, zungumza na kila mmoja wetu. Wako wengine magerezani watatusikiliza, wako wengine wako kwenye magari wanasafiri, wako kwenye ndege, wako kwenye mabahari kuwa wanatembea, wako kokote kule ambako wako. Kristo, naomba kaguse usikivu wao, kaguse afya zao, kaguse uelewa wetu, ili kila mmoja Kristo tukufahamu na kweli yako ikatuweke huru, tuwe huru kweli kweli. Hili ni ombi letu kwa jina la Yesu Bwana wetu, amen. Nichukue nafasi hii kwa ajili ya kuwakaribisha kokote mnakotusikiliza na Hope Channel na kokote kule kwenye mitandao yetu ya kijamii, hasa tunapolishana neno hili la uzima, hasa tukifundishana na kuelekezana. Maana katika njia hii wengine wamesema ya kwamba usijiamini kwamba uko salama kila wakati. Kuna wakati wa kupokea mashauri ili ujue kwamba njia unayoiendea je, ni salama? Kwa hivyo nawakaribisha tunapokuwa tunajifunza kama wanafunzi wa maandiko, na kwa vile tutakuwa na mwendelezo, wengine wanatamka wanasema ni series. Neno letu kubwa ambalo litatawala litakuwa ni ukweli, ukweli wa ukweli ndani ya ukweli, ukweli wa ukweli ndani ya ukweli. Ndilo ambalo tutakuwa tunaliongelea katika siku hizi na katika mwendelezo wake. Kwa nichukue fursa hii kuwakaribisha sana, na kabla sasa hatujaenda mbali sana, najua unatamani kujua ukweli huo ni upi, huo ukweli ni gani, ni ukweli upi ambao nadhani ni ukweli ambapo huenda sio ukweli. Na ndio maana tumeamua tulichukue hili neno ukweli wa ukweli ndani ya ukweli. Kwa hiyo lazima ukweli utoke ndani ya ukweli. Si kweli zote, zipo zinazodhaniwa kwamba ni kweli, lakini pia lazima zichujwe. Sasa ngoja tuendelee sasa, lakini nikitoa hongera kwa wachungaji ambao wameendelea kutufundisha katika kituo chetu hiki cha Hope Channel hapa Mara, ambapo wamekuwa wakiendelea kutupatia mijadala mbalimbali. Wengi wachungaji wengi, daktari akiwemo, Pastor Solomon akiwemo na wengine ambao wameendelea kutufundisha, na Pastor Malagira pia na wengine ambao wameendelea kutufundisha. Sasa niwakaribishe sasa ambapo naenda kufungua neno hili la Zaburi ya sura ya 119 fungu la 105. Si geni tunalifahamu, si geni tunalifahamu. Sema kwamba tunakumbushana katika safari hii ya kutembea kwenye njia inayoteleza. Neno limesema ya kwamba katika Zaburi ya 119 fungu la 105 limesema neno lako ni taa ya miguu yangu. Ndiyo, kwenye uwanda huu ambao tupo, zipo taa zinaonekana zinazotuonyesha tuonekane. Sasa Biblia inatumia neno katika Zaburi, Daudi akiandika alisema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Ni maneno tu hayo machache, lakini ambayo kiukweli yana maana yake pana sana, na waandishi mbalimbali wamefafanua kwa namna yao. Kwa tafsiri ya Kiebrania inasema ya kwamba neno lako kwa miguu yangu ni taa, neno lako kwa miguu yangu ni taa. Lakini kwa Kiswahili inasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Kwenye neno hili ama kwenye fungu hili yapo maneno ni kama yanarudiana. Neno lako tuliweke kando, neno lako tuliweke kando, lakini anapofika anasema ni taa ya miguu au neno taa. Kuna neno taa limetumika. Nani asiyejua kazi ya taa? Lakini miguu tunaitumia. Kwenye ule mstari unaofuata anasema na mwanga kwa njia yangu. Kwa hiyo unaweza ukachukua maneno taa na mwanga yanashabihiana, lakini njia yangu Ni mahali ambapo miguu inapita. Lakini hili ambalo neno la kwanza limeanza neno lako, kwa Kiebrania anapotumia neno lako ni neno ambalo limeanza likimaanisha ni taa, likimaanisha ni torch, likimaanisha ni mwanga wa kumulikia msafiri. Kwa hivyo unaposafiri kwenye njia ya kuijua ukweli, lazima ujue mwanga unaokuongoza kuijua kweli ili uwe salama. Sasa basi tunasema hivi, neno lako ni taa ya miguu na mwanga kwa njia zangu. Ni sawa, neno lako ndiyo kweli. Yesu aliwahi kusema katika Yohana 17:17 kwamba na neno lako na kweli ni neno lako. Amesema hayo maneno kwamba kweli ni neno la Bwana. Kwa hiyo Yesu, kwa mujibu wa Yesu ni kwamba akifanya kama kuakisi maneno ya Zaburi ya 119 fungu la 105, yeye anasema kweli ni neno lako. Kwa hivyo Yesu anakazia maneno ya Daudi yaliyoko ndani ya Zaburi kwamba neno lake Mungu ni kweli, kweli ni neno la Bwana, kwa mujibu wa Yohana 17:17. Sasa kwa hali kama hiyo, utakumbuka kwamba Zaburi inatoka kwenye Agano la Kale. Ufafanuzi wake ni Yohana 17 fungu la 17 kwamba neno ni kifukuza giza. Sijui kama ni Kiswahili kinachofahamikana, lakini tukitumie tu kwamba neno ni kifukuza giza, maana yake ni taa. Wale tunaotoka kule kijijini tunafahamu tulikuwa tunatumia kibatari au vibatari. Yaani ni kwamba wakati mwingine katika familia zetu hizi hakuna asiyelifahamu hilo. Tumekuwa tukitumia kianga, ule ukuni unaowaka kukumulikia unapoingia chumbani. Lakini baadaye tulipoendelea huko huko kijijini tukatumia vibatari, kibatari. Kibatari kwa maana yake kukumulikia unapoelekea. Unaweka mafuta ya taa halafu unawasha, safari inaelekea unakokwenda, unamulikiwa. Ni mwanga unaotosha kufukuza giza. Yesu anasema neno hilo ni kweli, bila ubishi kabisa, ni kweli. Sasa ukweli huo tunapaswa kuujua kwa kina ili tuishi ukweli, na kweli itawaweka huru. Yesu mwenyewe alisema katika nyaraka za Yohana kwamba kweli itawaweka huru, mkijua hiyo kweli itawaweka huru. Sasa tumetoka kwenye neno kuwa taa. Sasa neno hilo hilo tunaambiwa ya kwamba litatuweka huru. Aha. Kumbe kutembea gizani ni kuwa gizani, ni kuwa kwenye utumwa. Maana yake neno linapomuongoza mtu anakuwa huru kweli kweli, kwa maana neno limemuweka kuwa huru kweli. Sasa tunapoendelea mbele, msikilizaji na mtazamaji, najua ulipo unajiuliza, hivi hapa nilipo nipo kwenye kweli? Wewe ndio utaamua kwenye mfuatano wa haya mafundisho, utaamua wewe. Maana nataka tu tuambatane pamoja kama wanafunzi wa maandiko, tunapochunguza ukweli ndani ya ukweli, tunapoangalia hayo maneno na silizi hizi, kila mmoja sasa mwisho wa haya atang'amua, atachagua, kwa sababu bayana itakuwa imeshabainika kwamba mimi niko upande gani, niko kwenye kweli ama niko kwenye giza. Kila mmoja atakuwa ameshafahamu ukweli wa hayo maneno. Hebu tusogee mbele kidogo. Anasema ya kwamba ni kweli Biblia ni neno la Mungu. Kwa mujibu wa Timotheo ya pili sura ile ya 3 fungu la 16, ni kama linafanya, ni kama mwangwi, ni kama eko ya Zaburi 119 fungu 105. Maana yeye Paulo anaandika katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3:16, anasema kila andiko kwa mujibu wa Agano Jipya ametumia kila andiko lenye pumzi ya Mungu. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu katika makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha watu katika haki. Fungu lile la 17 linaongezea, ni mwendelezo wa fungu la 16 likisema, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Aha, tunaendelea kupata ukweli wa hilo neno kwamba kila andiko, Zaburi ametumia neno lako ni taa. Ndio Yesu anasema neno lako ni kweli. Haya, lakini hapa Paulo anasema kila andiko ni lipi? Ni lile tulilosoma Zaburi, ni lile ambalo Yesu amelisema katika Yohana 17:17 kwamba neno lako ndiyo Kweli. Hii ndiyo kweli ambayo Paulo anaiongelea. Neno lililotumika hapa kwa maana ya neno, andiko, ni maneno yaliyovuviwa. Ni maneno yaliyovuviwa ya Mungu. Si maneno yote yamevuviwa. Wanafunzi wanakumbuka. Ukisoma masomo mengine kando na Biblia, kwa sababu hapa nasimama kwa ajili ya kutetea kweli zilizoko ndani ya Biblia. Zipo kweli nyingine. Mwanafunzi anaweza kukwambia kwamba Kiswahili ni cha kweli, ile ni lugha. Kiingereza unaweza kusema ni lugha ya kweli. Okay, ile ni lugha. Hapa tunaongelea habari ya kweli. Kweli inayomweka mtu huru, kweli inayomweka mtu atoke gizani. Sasa hebu tuendelee kidogo. Kwa hiyo Paulo ametukumbusha kwamba kila andiko ni lipi Paulo analorejelea ni maneno haya. Ni maneno haya ya Mungu. Ni maneno haya ambayo yamevuviwa kuandikwa, lenye pumzi ya Mungu. Aha, hii ndiyo tofauti. Maneno ndiyo yanaweza yakawa mengi, lakini ili kuyachuja yaweke ukweli, sifa yake kubwa ni kwamba lazima yawe yametokana na pumzi ya Mungu, yaliyonenwa na Mungu, na walioandika lazima wawe wamevuviwa na huyu, kwamba yamevuviwa. Hii ndiyo changamoto iko hapa. Hii ndiyo changamoto iko hapa. Wanazuoni wenzangu na wanafunzi wenzangu wa maandiko na wa elimu mbalimbali, tofauti ya kutofautisha kilichotoka kwa Mungu na mwanadamu ni kwamba tofauti ni hii. Kilichotoka kwa Mungu kwa maana ya neno, kwa Kigiriki unaita hologos, neno, neno, yani maneno yaliyokusanywa, yaliyovuviwa ya Mungu, ni kwamba lazima yawe yamevuviwa, lazima yawe na muhuri wa Mungu, lazima yawe na chanda cha Mungu, lazima yawe na muhuri wake. Naomba tusogee mbele kidogo. Ni kweli kwamba, ni kweli kuna vitabu 66, hakuna anayekataa, ambapo Agano la Kale lina vitabu 39 na Agano Jipya lina vitabu 29. Ni kweli, hiyo ni kati ya kweli ambazo lazima zisemwe. Lakini pia nasema kwamba ni kweli Agano la Kale liliandikwa kwa Kiebrania na Kiaramu. Ni kweli, huo ni ukweli, hakuna anayebisha habari hiyo. Kwa hiyo kuanzia kitabu cha Mwanzo tembea mpaka kitabu cha mwisho cha Agano la Kale, Malaki, unakuta kwamba vitabu hivyo vimeandikwa. Kwa mfano mathalan Agano la Kale limeandikwa kwa lugha mbili. Lugha moja inayotawala ni Kiebrania, lakini lugha ya pili ambapo baadhi ya sura, kwa mfano katika kitabu cha Danieli, baadhi ya sura zimeandikwa kwa Kiaramu, lakini Agano Jipya likibeba lugha ya Kiyunani ama Kigiriki ama Kilatini. Kwa ujumla lugha hizi si kwamba ni lugha takatifu, ni ukweli. Kiebrania wala Kigiriki sio lugha takatifu. Hizi ni lugha za mawasiliano tu. Ni kama mimi leo nikiongea Kisambaa, nikiongea Kiyoruba, nikiongea Kinyamwezi, nikiongea Kiluo, nikiongea Kizanaki, ni lugha za mawasiliano tu, ni ukweli. Lazima ukweli huo msikilizaji aujue. Si kwamba kwa sababu Biblia iliandikwa kwa lugha ya Kiebrania ama na Kilatini kwamba sasa lugha hizo ni takatifu. Hapana, sio lugha takatifu. Ni kwamba ilikuwa ni kama daraja Mungu awasiliane na wazungumzaji wa lugha zile. Wala Kiebrania wala Kilatini sio lugha takatifu, ni ukweli. Hebu twende mbele kidogo tuangalie kwa nini lugha hizo zinatumika. Maana tunaendelea kuweka msingi ni kwamba wasikilizaji walikuwa ni wa makabila hayo, walengwa wa kwanza ndio walikuwa walengwa. Na ni kweli kwamba Biblia kutumia lugha hizo haimaanishi kwamba hizo lugha ni takatifu kama nilivyosema, bali ni lugha au daraja la mawasiliano ili kusudi ujumbe uliokusudiwa ufike kwa wahusika. Kuna wakati Mungu amezungumza na wadudu na wanyama. Mtakumbuka wasomaji wenzangu, wanafunzi wenzangu, kuna wakati Mungu aliongea na punda, punda akamfanya azungumze. Ni namna Mungu anavyofanya vitu vyake. Lakini kuna wakati Mungu amewasiliana na viumbe mbalimbali. Ukikumbuka kwenye kitabu kile cha kuanzia ile sura ya sita, tembea nayo kwenye kitabu cha Kutoka, ni kwamba Mungu anapoamuru vile vitu alivyoviumba vikiwemo nzige, wakiwemo chawa, akawaambia ingieni Misri. Ni lugha yake ya kuwasiliana.
Ni lugha yake ya kuwasiliana, namna ambavyo anafikisha ujumbe kwa walengwa. Kwa hiyo tunapoendelea kuichambua hii kweli, msikilizaji wangu, naomba ulijue hilo. Hebu tuendelee mbele kidogo, tuendelee mbele kidogo. Anasema ya kwamba ni kweli ndani ya Biblia kuna taarifa njema za watu waaminifu. Ni kweli, ndio ukweli wao haufichiki kwamba ndani ya Biblia zipo taarifa, ni ndani ya kitabu hiki kilichovuviwa tu. Sijakupeni taarifa, ni kwa sababu tutaliongea labda baadaye kwamba mpaka sasa ni watu wangapi wanasoma hiki kitabu. Ni mamilioni ya watu Biblia wanaiamini duniani kote. Ingia kwenye mitandao, angalia idadi ya watu wanaosoma Biblia kila siku au duniani kote. Inasomwa na wafalme, inasomwa na malkia, inasomwa na watawala. Tulipata taarifa kwamba Rais Bush wa Marekani, yeye alikuwa anasoma sura 5 kila asubuhi akiingia Ikulu. Sura 5. Huyo ni kiongozi, sio mdogo. Na wengine watawala. Kitabu cha kuaminika hiki kwamba kinabadilisha tabia ya mtu na mwenendo wake. Naomba niendelee kidogo hapa. Nilikuwa nimetaja taarifa ya kwamba ndani ya Biblia ambapo ndio tunajifundisha kweli ya kweli ndani ya ukweli, inasema ya kwamba ndani ya hii kweli ninayoiongelea kuna taarifa njema za watu waaminifu. Ndani ya hiki kitabu wapo wakina nani? Mfano Nuhu, mzee Nuhu ambaye anatajwa katika kitabu cha Mwanzo, yupo ndani yake, ametajwa kwa uaminifu wake. Mungu anajivunia juu yake, tena anasema ya kwamba nimekuona wewe ni mtu mwadilifu. Hiyo ni taarifa njema. Taarifa gani nyingine? Ya Abel. Abel anatajwa kwamba ni mwaminifu licha ya kwamba aliuawa kwa sababu ya uaminifu. Ndiyo. Yupo mwingine Mkushi katika kitabu cha Matendo. Katika kitabu cha Matendo kuanzia sura ya 8 kutembea huko mpaka sura ya 10 tunamkuta huyu Mkushi, hatajwi kwa jina lakini ni mtawala kutoka Ethiopia. Anatajwa kwa taarifa njema. Kwa nini? Aliliamini neno ambalo lina kweli. Mtawala huyu sio hakuwa mtu polepole. Huyu ni mtawala akiwa kwenye gari lake la kama kiongozi, anaendeshwa, akilisoma hili neno, ni mtawala, akaliamini neno. Kwa hiyo taarifa zake zimesemwa hapa. Lakini taarifa za nani mwingine za mwaminifu? Yusuf. Katika kitabu kile cha Mwanzo kuanzia sura ile ya 38 hapo na 37 tembea mpaka 42 mpaka mwisho wa kitabu cha Mwanzo, anaongelewa Yusuf kwa sababu ya uaminifu wake. Kwa hiyo ndani ya kitabu hiki Biblia inasemekana ni kwamba ndio, sio tu inasemekana, ndio kweli chenye taarifa za kweli, ukipenda za kweli za mambo yote duniani. Naweza nikatumia neno hilo, na wala hilo halina ubishi ndani yake, ndio ukweli wa mambo. Kuna nini ndani ya Biblia? Wakati uliopo unaongelewa ndani ya Biblia, wakati tulio nao na wakati ujao. Hii kweli inaongelewa kwenye Biblia peke yake. Haipo kwenye sayansi, haipo kwenye jiografia, haipo kwenye kemia, haipo kwenye physics, haipo. Inaongelewa peke yake kwenye kitabu hiki ambacho ni kweli peke yake. Lakini pia zipo taarifa mbaya zisizofaa kuigwa hata kidogo na jamii zetu ndani ya Biblia. Maana yake nini? Ni kitabu peke yake kinachoongea kweli zilizopata kutokea na hata za zamani zetu. Taarifa gani ambazo hazifai hata kuigwa? Kwa mfano Ibrahimu. Ibrahimu anachukuliwa na wengi ni kwamba ni baba wa imani. Lakini ngoja nikwambie msikilizaji, kuna upande wa shingo wa Ibrahimu haufai kuigwa hata kidogo. Haufai kuigwa hata kidogo. Kwa nini? Ni Ibrahimu huyu huyu alizini na mfanyakazi wake wa ndani. Dhambi ambazo zinafanywa na watu wa namna zote leo. Kwa hiyo ndani ya Biblia hata marafiki zake na Mungu, ukurasa wa Biblia haukuficha juu yao kuwaongelea upande wao wa shilingi, uliongea tu. Kwa hiyo Ibrahimu akazini na mfanyakazi wake anaitwa Hajiri Misri, akazini naye, na ndiyo matokeo yake kuzaliwa mtoto anayeitwa Ishmael, maana yake Mungu anayesikia. Sasa kwa hali kama hiyo, ndani ya kitabu hiki cha ukweli taarifa za watu zimeandikwa ndani yake, na hicho kisa kinapatikana Mwanzo sura ya 16, utakisoma kwa wakati wako, maana natoa ujumla wake tu wa mambo haya. Tunapoendelea kujifundisha haya maneno, naomba ujue hili neno pia. Kuna kisa kingine ambacho si kizuri sana, msikilizaji, si kizuri sana vile, si kizuri sana. Na ndio maana nakwambia kwamba lugha ya Kiebrania na Kiaramu na Kigiriki kuandika habari za watu haimaanishi hiyo kabila ni takatifu. Hapana.
Hapana, ni lugha tu ya mawasiliano. Lakini hebu fuatana nami uangalie visa vinavyoongelewa. Kisa gani kingine? Yuda. Huyu Yuda ni kati ya wana wale wa Yakobo. Huyu Yuda taarifa zake ni mbaya sana, zinaongelewa kwenye kitabu hicho hicho cha Mwanzo sura ya 37. Huyu Yuda alizini na mka mwana wake. Kisa cha ajabu ndani ya Biblia. Alizini na mke wa mwana wake, akazini naye. Sasa unaona ni ndani ya kweli hii peke yake inayoweka mambo haya yote bayana. Naomba nitaje watoto wengine. Naomba nitaje watoto wengine ndani ya Biblia ambao wanatajwa kwa tabia mbaya. Watoto gani? Watoto wa Samueli anayeaminika kwamba ni nabii. Na ni kweli alikuwa ni nabii, na ni kweli, wala hilo halina mashaka. Biblia inaliweka ni bayana kabisa, ni kweli alikuwa ni nabii. Lakini watoto wake walizini. Kisa chao ni cha ajabu kidogo, walivyozini na wanawake hekaluni. Hii ni Samueli wa kwanza sura ya 2 kuanzia fungu la 22 mpaka la 26. Ni kisa cha ajabu sana, cha ajabu kwamba kanisani, hekaluni ambapo Mungu anaabudiwa, watoto hawa wa mtu wa Mungu wao wakageuza iwe ni nyumba ya wageni, sio nyumba ya ibada. Ni visa vya ajabu na vyote vimeandikwa kwa usahihi ndani ya neno takatifu la Mungu, ndani ya Biblia. Mwanafunzi mwenzangu, tunapoendelea kuiangalia haya maneno, na wewe naamini unaujua ukweli unaouamini, lakini huo ukweli unaouamini ni ukweli kiasi gani? Huo ukweli umejengwa juu ya kweli? Hebu fikiria mathalan juu ya visa ambavyo nimevitaja hivi. Unadhani havina mwendelezo kwenye maisha tunayoyaishi kwa maisha ya leo? Bila shaka utakubaliana nami kwamba yapo. Hebu ngoja niendelee kidogo. Mwanaume mwingine wa ajabu ndani ya Biblia ametajwa. Kisa cha ajabu kabisa cha mwanaume mmoja ndani ya Biblia hii hii inamtaja kwamba alikuwa na wanawake 700 na makahaba 300. Hii ni mwanaume mmoja. Sijawahi kuona toka nizaliwe, sijawahi kusikia, sijajua, lakini niliwahi kuona ndani ya mikoa yetu hii nilipowahi kutembea mahali, mwanaume mmoja alikuwa na wanawake 20. Lakini bado hata pamoja na hayo na hili jambo liko katika ukanda wa bara la Afrika hasa. Lakini pamoja na hilo hawajamfikia Sulemani. Anaitwa Sulemani, mwanaume ambaye alikuwa na hekima kuliko mtu yeyote, lakini angalia alikuwa na wanawake. Sasa hapa ni kwa mujibu wa taarifa zilizoandikwa kwamba hao wanawake 700 ndio wake zake, lakini bado ana wale wa mtoko wa kando. Lakini Biblia ikawahalalisha, ikawaingiza kwamba na wenyewe wawemo kwenye idadi, maana sa alikuwa anaishi nao masuria 300, maana yake makahaba watatu. Ni kana kwamba mwandishi anajaribu kuikuza dhambi ya Sulemani, na ndio ukweli. Sasa huyu ni mwanaume mmoja ambaye jambo lake halikufichwa, maana lilikuwa ni jambo baya. Lilikuwa ni jambo baya. Lakini habari gani juu ya mwanamke mmoja ambaye Biblia imesema habari ya ukweli ya mwanamke mmoja ambaye anaitwa Rahabu? Rahabu ndiye ambaye anatajwa kama mwanamke kahaba ndani ya Biblia. Huenda makahaba walioko leo ni cha mtoto kwa Rahabu. Tembelea katika miji yote mikubwa, tembelea kwenye miji yote mikubwa, tembelea kwenye majiji. Tunaona kwenye YouTube, unaona mitaa ya watu wanaojiuza miili yao. Sasa kwa wakati wake Rahabu huyu ndiye aliyekuwa maarufu kwenye mji wa Jericho. Taarifa za Rahabu hazijafichwa kwenye kweli hii ninayoiongelea, hazijafichwa. Sasa unapofuatana nami na leo, okay, ninapohitimisha hapa, ninapohitimisha sasa, naomba nielekee tu hapo kwa summary, niiweke summary. Tunapoongelea kweli hii, Biblia imegawanywa katika mtazamo wa aina tatu. Nitauongelea baadaye katika mwendelezo wetu. Nitauongelea baadaye katika mwendelezo. Sehemu ya kwanza ya Biblia katika mgawanyo wake sasa, nao ni ukweli. Sehemu ya kwanza ni maisha yaliyokusudiwa. Yanapatikana wapi? Mwanzo 1 na sura ya 2. Maisha yaliyokusudiwa na nani? Na Mungu. Yanapatikana Mwanzo sura ya kwanza na ya pili. Tutayadadavua kwa mapana yake, maana tunaweka msingi. Kwa hiyo yanaongelewa katika Mwanzo sura ya kwanza na ya pili. Na hapo tu kuna watu katika Mwanzo hiyo sura ya kwanza na ya pili, wapo watu wawili tu, na ni nchi takatifu, ni nzuri, ni njema. Leo tunavyoongea, dunia yetu inakabiliwa na wimbi la watu zaidi ya bilioni 7 na kuendelea. Huo ni mgawanyo wa kwanza. Mgawanyo wa pili, maisha yasiyokusudiwa, yanaanzia Mwanzo sura ya 3 mpaka Ufunuo sura ya 20. Kuna nini hapa? Tutabainisha kwa kadri muda unavyoendelea, tutabainisha vizuri, tutaelezea maisha yasiyokusudiwa Mwanzo sura ya 3 na sura mpaka sura ya 20. Yaani ina maana ni kuanzia sura ya 3 ya Mwanzo Mpaka sura ya Ufunuo 20. Hapa katikati pote hapa ni rafu za kutosha. Ni rafu za kutosha mbaya ambazo hazipo katika Mwanzo sura ya kwanza na ya pili. Na kisha tutaangalia kwenye mgawanyo huu maisha yajayo. Maisha yajayo ambayo ni tofauti na Mwanzo sura ya kwanza na ya pili, tutayaangalia katika mgawanyo huo wa kuigawanya Biblia katika vipande vitatu. Nimesemaje? Nimesema sehemu ya kwanza ya mgawanyo wa Biblia ni Mwanzo sura ya kwanza na ya pili, kwa maana ya maisha yaliyokusudiwa wanadamu wayaishi. Ujue hilo. Jambo la pili, mgawanyo wa pili, maisha yasiyokusudiwa. Very good. Ni kuanzia Mwanzo sura ya 3 mpaka Ufunuo 20. Hapa katikati maisha ya wanadamu wanayoyaishi ni maisha ambayo Mungu hakuyakusudia tuyaishi, Mwanzo sura ya kwanza na ya pili. Na mwishowe tutaangalia maisha yajayo tofauti na yale ya Mwanzo sura ya kwanza na ya pili. Kwa hiyo tutayaangalia ndani ya series hizi, tutayaangalia moja baada ya nyingine. Ni kweli ndani ya kweli ndani ya kweli. Ndilo neno ambalo tutaendelea kulikuzia hasa katika maisha haya ambayo tutaendelea kumalizia kwamba tutaongelea ukweli wa ukweli ndani ya kweli. Ndilo neno ambalo tutaendelea kulizungumzia. Kwa hiyo nipende kuchukua fursa kukukaribisha kwa sababu ni mwendelezo. Fuatana nami sasa kwenye Biblia yote nzima kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo. Tutaigawanya hayo mafungu matatu ambayo nimekupa. Kwa hiyo tutaendelea kuangalia vipengele baada ya vipengele, lakini tukitembea na neno gani? Ukweli wa ukweli ndani ya ukweli. Mungu atubariki sote. Mungu atubariki sote. Kwa jina la Yesu Bwana wetu. Amen. Basi tuombe kufikia hapo. Mungu wangu, asante kwa ajili ya neema yako inayotuokoa. Tunaanza mafundisho sasa ya kujua ukweli wa ukweli ndani ya ukweli. Mungu wangu, kwa vile tunaongea na dunia, tunaongea na watu wa rika zote duniani, tunahitaji neema yako kama watoto wako na kama wanafunzi wako. Tufundishe sasa namna gani tuijue kweli, tuko katika ulimwengu upi, tunaelekea wapi, tunatoka wapi, na mwisho wa hatima ya maisha ni nini. Je, niliposimama ni kweli nisimame hapo? Na kama sivyo, je, kweli yenyewe iko wapi? Yesu, tufundishe kulifahamu neno lako ambalo kweli peke yake umesema itatuweka huru. Kwa jina la Yesu Bwana wetu, amen.